Basi jambo la kwanza siku ya leo nitaanza nalo litakuwa ni swala la kuweka sawa utaratibu kwa ajili ya utendaji kazi. Amen. Kulingana na misingi ambayo Yesu ametuwekea, sema Yesu ametupa,
Yesu ametupa.
kwamba kila huduma huwa inafanya kazi kwa utaratibu ambao pia serikali ya eneo husika imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huduma yetu inaitwa Roho Mtakatifu kwa mataifa yote. Amen. Au kanisa la Roho Mtakatifu kwa mataifa yote. Amen. Na huduma hii ipo katika kitengo cha madhehebu matatu ambayo yamo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania inafahamu juu ya imani ya Kikristo. Kontoa watoto hao please. Juu ya imani ya Kikristo, Tanzania inafahamu kwamba Ukristo una madhehebu makuu mangapi? Matatu. Kuna dhehebu la Roman Catholic, sema Roman Catholic.
Roman Catholic.
Catholic kama Catholic inajitegemea. Amen. Amen.
Amen.
Ni dini ya Kikristo ambayo ilianzishwa karne ya 4, miaka 400 baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, kukua, kubatizwa, kujazwa Roho, kujaribiwa jangwani siku 40 na kuanza kazi kwa miaka yake 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya Kristo kumaliza kazi, alikabidhi kazi kwa mitume. Amen. Kumbuka Roman Catholic ni dhehebu ambalo limeanzishwa na utawala wa Kirumi ambao ulikuwa una nguvu sana miaka kabla hata Kristo kuzaliwa. Sawa sawa. Kwa hiyo ile utawala ulianzishwa kwa makusudi yake. Amen. Kwa sababu katika jumuiya za wazungu, sema jumuiya za wazungu, asilimia kubwa ya wazungu wao walikuwa ni wakoloni, sema wakoloni.
Jumuiya za wakoloni.
Na wakati dola zao zilipopoteza nguvu, sema zilipopoteza nguvu,
Zilipopoteza nguvu,
dola mojawapo ya Kirumi ilibidi iingize masuala ya Ukristo ili waendelee kuwa na nguvu katika dola yao. Nanielewa? Waliingiza Ukristo. Na ndio maana unakuta katika Ukristo katika nchi za Afrika, sema Afrika, haujaletwa na wazungu.
Afrika.
Narudia tena, Ukristo katika nchi za Afrika haujaleta na wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Ukristo katika nchi ya Afrika uliletwa kwanza na Kristo Yesu mwenyewe. Haleluya. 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 Sababu neno Kristo, sema Kristo, maana yake ni neno ambalo limezaliwa na neno la Kiebrania ambalo linaitwa Amashiach. Sawa sawa. Kwa Kiswahili limezaliwa linaitwa Masihi. Sema Masihi.
Masihi.
Neno Masihi maana yake ni Mungu mwenyewe ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Masihi ni zaidi ya mtume, maana Masihi ndio anayewaweka chini mitume wamtumikie kama mitume. Masihi ndio anayeweka chini manabii wamtumikie kama manabii. Masihi ndio anayeweka chini wainjilisti, anaweka chini wachungaji na waalimu ili watumikie kusudi lake. Ndio maana Masihi yuko juu, sema yuko juu ya huduma tano. Huduma tano ziko chini ya Masihi. Maana yake nini? Yesu, sema Yesu. Yesu ndiye bosi, sema bosi wa mitume. Yesu ndiye bosi, sema wa manabii. Sema Yesu ndiye bosi wa wainjilisti. Yesu ndiye bosi wa wachungaji. Yesu ndiye bosi wa walimu.
Ziko huduma kuu tano, lakini ziko karama zaidi ya 129. Na kwenye karama maana yake hata mimi niliye mtume. Oh, please, please, usiongeze kitu. Achia pale pale, unaniletea makelele. Achia pale pale, pale pale pa mwanzo. Pale pale turudi. Turudi tena. Hiyo mwangi sitaki nisikie. Achia pale pale tu, niko vizuri. Haleluya. Amen. Katika huduma tano, maana yake huduma wajibu wa Yesu ni kuinua huduma tano. Ndio maana anasema pana tofauti za karama, lakini Roho Mtakatifu ndiye yule anayeinua karama zote ndani ya kila aliye muamini Kristo Yesu. Nikirudia somo langu miaka miwili mitatu iliyopita ya kwamba karama, sema karama, ni vitendea kazi ndani ya ofisi tano. Sema ofisi tano. Ofisi ya kwanza ya kitume, ya pili ya kinabii, ya tatu ya kiuinjilisti, ya nne mchungaji, tano mwalimu. Maana yake huduma hizi tano haziwezi fanya kazi kwa kiwango cha ufanisi wa juu pasipo karama. Uponyaji haumo ndani ya mtume, wala miujiza haimo ndani ya mtume, wala nabii, mchungaji, mwinjilisti, imo ndani ya karama. Sema karama. Kwa hivyo karama ni vitendea kazi, kwamba huduma haiwezi fanya kazi kwa ufanisi bila karama. Maanake Yesu anakuokoa, Yesu anakutakasa kwa neno lake, anakutakasa kwa damu yake, anakutakasa kwa roho wake. Kisha Yesu huyu anakufundisha kutambua wewe ni nani, umeitwa kama mtumishi wake. Amen. Sasa katika mfumo wa utumishi wote tunapotumika, lazima tuheshimu pia utawala wa serikali zetu. Japokuwa utawala wa serikali unafuatilia sheria ambayo pia kila dini na uhuru. Katika katiba yetu sisi ya mwaka 1900 na labda ni mtume mtu hapa, labda mchungaji. Hebu namba kidogo. Ukifungua gari langu hii ni Central, ukifungua kwenye ule mlango wa driver, ukifungua pengine nadhani kwenda hivi itakuwa huko imefunguka, imefunga huko. Kuna katikati ya kiti changu na kiti cha mama pale pembeni kuna pochi. Ile pochi naomba uniletee yote, ya rangi kama ya mterezo ya brown. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka nikusaidie. Amesema pale sababu baba yenu msimwangalie mkamdharau, yeye amesoma, ana degree ya political science. Amen. Ndio maana wakati mmoja baba yake mkubwa ambaye alimleta hapa Dar na akasoma, baada ya kufaulu aliletwa hapa Dar es Salaam, alinilalamikia sana, akasema Titus kama mwalimu mwanangu, lakini baadaye akasema huyo Yesu wako kaniharibia mipango yangu, nimekusomesha mpaka degree, tayari nafasi za kazi katika ofisi ya rais, ofisi ya waziri mkuu, makamu wa rais ziko wazi, lakini wewe umeamua kumtumikia Mungu. Mungu ndiye anayeamua. Unaweza kuzaa watoto wako 10, 20, 30, lakini Mungu kwa kila mtoto anaamua awe nani katika jamii, taifa na katika maisha ya kiroho. Amen. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya utii wake. Kweli maisha anayoyaishi sio maisha yake, kulingana na elimu alionayo na uwezo alionao. Huyu jamaa leo alipaswa na yeye akipita kule barabarani atuwekee ving'ora, sisi tumwachie njia apite, maana anashughulika na mambo ya serikali. Lakini ameamua kuachia ving'ora vya ufalme wa Mungu. Nami naamini ya kwamba baada ya kuwekewa yeye mikono, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ataifanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ulimwengu mzima. Na baada ya nyinyi pia kuwekewa mikono kuwa chini yake, sisi tunamwekea mikono juu yake. Amen. Nitakuwepo hapa mimi Askofu Titus Dumi, nitakuwa pia na mwenzangu ambaye ni Askofu ya Ado Novemba. Bwana Yesu asifiwe. Ya tukimwekea nini? Nini? Mikono. Mimi huwaga napenda sana kuwa msomi. Nina katiba ya Jamhuri ya Muungano. Amen. Na wakati nawekewa mikono, swali la mwisho la tano niliulizwa swali hili: utakuwa tayari kuionya serikali, kuikemea, kuikosoa, kuirekebisha kwa hekima yote na ujasiri wote, Bila kuogopa hata ikikulazimu uhai wako? Hili ni swali la mwisho tunapowekea mikono maaskofu, mareverend na wachungaji walio chini ya yule askofu. Amen. Kwa sababu kazi ambayo tunaitenda sisi hatuifanyi tu kwa sababu ya jamii ya Wakristo, pia tunafanya kwa jamii zote, kwa sababu serikali haiwezi kuleta maadili katika jamii kwa katiba hii wala sheria za nchi hii. Maadili hutengenezwa na viongozi wa kiroho, sema viongozi wa kiroho. Na ndio maana serikali imeachia jukumu viongozi wa kiroho ili kutengeneza wananchi kuwa waadilifu. Naongea na mtu. Sasa kama kiongozi unapaswa pia uzifahamu sheria za kanisa lako kwanza. Amen. Najua ipo katiba ya kanisa hili. Amen. Najua kabla ya kuwekewa mikono pia atawasomea, na ikiwezekana basi kama kutatolewa kopi basi makundi makundi watu waisome ile katiba, waifahamu katiba mzima ya ili kanisa, ili kusudi usivuke mipaka. Katiba ndio inayounda kitu kinachoitwa nini? Sheria. Naongea na mtu. Yaani maisha ya mwanadamu hayawezi kuwa bora bila katiba, na katiba haiwezi kuwa bora bila sheria kuandikwa ndani mle, na sheria haziwezi kuwa bora bila zile sheria kuwa na utaratibu ambao unapaswa kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi kiongozi sawa sawa, Mkristo, haleluya, sawa sawa, Muislamu, pagani, sawa sawa, anapaswa aishi vipi? Leo Watanzania wengi sana hawazijui haki zao kwa sababu katiba hata hii ya kwanza ya mwaka 1971 sawa sawa imetolewa, lakini Watanzania wengi hawajui sheria, sababu hii katiba ndio mwongozo ili ujue biashara yako uifanyeje. Imo mna utaratibu wa biashara kubwa, ndogo ndogo mpaka za kati, sawa sawa. Hata juu ya kuzurura, kutembea, kila kitu kipo hapa. Yaani Mtanzania ili maisha yake yaende sambamba, lazima afahamu kwanza katiba ya nchi yake na zile sheria ambazo zimeundwa na ule utaratibu ambao umewekwa wa kuishi na zile amri ambazo umeamriwa za kuzitekeleza. Ndio maana jeshi la polisi linasema sisi sio mahakimu, sawa sawa, sisi tunasimamia haki ya mwananchi. Amen. Na mwananchi anapokosea, sisi hatumhukumu kama jeshi, tutamkamata, tutamuelimisha, na kama atuelewi tutampeleka mahakamani. Maana mahakama kazi yake tu sio kuhukumu wakosaji. Cha kwanza kuangalia huyu aliyekosea shida yake imetokea wapi. Je, anaifahamu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hapana. Naelewa? Sababu neno judge ni neno ambalo limezaliwa na neno la Kiebrania. Kitabu cha Kutoka ukisoma ile sura kuanzia 20 kuendelea, Mungu anamwambia Musa kupitia baba yake mkwe ya kwamba kwa kazi unayoifanya wewe utakufa mapema. Sababu Musa alikuwa mfalme, kwa maana nyingine rais, na Musa pia alikuwa mtume, Musa pia alikuwa nabii. Sasa Musa akuwaokoa tu wana wa Israeli wazijue tu sheria tu za Mungu peke yake, zile za kiroho, lakini pia wazijue na sheria za Mungu za kibinadamu, za mambo ya kila siku, kwa maana sheria hata hizi za kibinadamu zimeundwa na Mungu. Naongea na mtu? Ndio maana hata ndugu zetu wanasema na sisi tunataka tuweke sheria zetu, lakini kitabu cha kwanza duniani ambacho hata ndugu zetu wamechukua baadhi ya utaratibu, vitabu vya Taurati, vitabu vya Zaburi na vya Injili, kufuata ule mnyorongo ambao mtu wa kwanza kuandika kitabu alikuwa ni Musa. Na Musa alikuwa ni kizazi ambacho kilizaliwa miaka 2048 baada ya Adamu, Ibrahim kuondoka zamani. Sababu tuna kizazi cha kwanza kilikaa miaka 2000 cha Adam mpaka na Ibrahim.
Na kuna kizazi cha pili ambacho kimekaa miaka 2000, kizazi cha Musa hiki ambacho kina Joshua, na kile kizazi cha nne ambacho kiliingia Kanani kilikaa nacho miaka 2000. Maana millennium neno ambalo kila baada ya miaka 2000 kuna kitu kinaitwa nini? Millennium. Amen. Amen. Na kizazi huwa kinahesabiwa kuanzia miaka 500 mpaka 1000. Ikifika 1000 kinaanza kizazi kingine cha pili. Sawa sawa? Kutoa kijiti cha kizazi hiko. Kwa hiyo kuna kizazi cha kwanza miaka 1000, kizazi cha pili miaka 1000, 2000. Musa akaingia kizazi cha ngapi? Cha pili. Sawa sawa? Kukiendea cha tatu. Joshua na Kalebu walikuwa kizazi cha tatu ambao walizaliwa wapi? Misri. Naongea na mtu. Naongea na mtu.
Amen.
Na hiki kizazi ambacho kimezaliwa jangwani kilikuwa kizazi cha nne. Lakini kizazi hiki cha nne akikuishia pale, kilizaana tena miaka mingine 2000 mbele mpaka kufikia miaka 4000 ambayo Yesu alizaliwa. Sawa sawa? Na kuanzia ile miaka 4000 Yesu aliyozaliwa mpaka leo tuna miaka 2000, 624. Sema 624.
620.
Ndio maana tunapowasi viongozi, cha muhimu sana, hatukuwekei mkono kibahati mbaya. Ndio maana sio wote tutawekea mikono. Kuna mitihani na maswali pia mazito. Anaweza kubali kuanguka mauti akiwa mikono, lakini mimi nikasema no, kwa sababu uongozi cha kwanza tunaangalia uadilifu. Sema uadilifu. Kizungu tunaita integrity. Sema integrity. Kwa hawezi kuwa kiongozi kama sio mwadilifu. Na moja ya uadilifu ya kwamba unapaswa uwe na kifua kikubwa kuzibeba siri za viongozi walio juu yako, walio sawa na wewe katikati yako, walio chini yako na wale unaowasaidia, na si tu kanisani, mpaka kule mitaani. Leo tuna watu wanaweza kuwekea mikono, lakini baadaye unaitoa siri za watu hapa, unaanza kuzishuhudia mtaani fulani, hamna lolote hivi na hivi na hivi. Hafai kuwa mchungaji wala hafai kuwa kiongozi. Sababu kiongozi ni zaidi ya daktari. Yaani kiongozi ni kama Mungu. Mungu moyo wake mkubwa sana. Anafahamu ushenzi na uovu mwingi ambao tunaofanya, lakini Mungu atuumbui. Mungu alikuwa na uwezo kutumia TV ya anga lile la blue kuweka wazi makosa ya watu. Maana ndio TV yake. Haleluya. Nani angepona pale? Lakini angalia viongozi wa leo wanatumia mitandao ya jamii kuwaumbua wengine. Jambo dogo mtandaoni. Sasa na Mungu naye angeamua kutumia mtandao wa ile kioo cha blue kuweka wazi, nani angesimama hapa leo? Wewe ungesimama leo hapa? Kwa mambo yale ambayo unayafanya ya asili, Mungu anayajua tu, alafu anaamua kuyamezea tu, anakuambia tengeneza. Je, Mungu akiamua kuexpose, yani kuweka wazi kila udhaifu wa mmoja wetu hapa leo, tutasimama? Maana amesema siku ya mwisho pia kutakuwa na nini? Na television ya maisha, sema runinga ya maisha. Moyo wako ndio hard disk ambayo inarekodi kila kumbukumbu nafsi yako, maana nafsi haifi, kadhalika na roho haifi. Sawa sawa, itawekwa ndani ya nini? Ya moyo, ya skrini ya Mungu, alafu inaweka maisha yako tangu siku unaingia kwenye tumbo la mama yako, ukitokea wapi? Katika viuno vya baba, mpaka unaumbika miezi 9, na yale ambayo unaumbwa kwayo kama ni asili za baba zako au mama zako, mpaka unakuwa mtu mzima, unavunja ungo au unabalehe, mpaka kifo chako. Kwa hiyo siku ya mwisho, kama dunia ya leo ina CCTV, na hii kutengeneza TV za kurekodi matukio mtaani au nyumbani, ni mwanadamu kapewa wazo na Mungu, yani idea na Mungu, inakuwaje Mungu mwenyewe? Ndio maana amesema siku ya mwisho, sema siku ya mwisho, kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake. Tell your neighbor, utatoa hesabu. Sasa hatuwezi kuchagua kuwa kiongozi ambaye cha kwanza ufahamu sheria za nchi. Sheria nchi yetu namba 1, mtoto akifika miaka 18 ana uhuru wa kuchagua dini yoyote, na wazazi na viongozi wa dini na serikali haiwezi kuzuia.
Si tu kuamua kuishi maisha yake, hata imani anaruhusiwa. Unafahamu? Maanake tuna uhuru wa mtoto ambaye amefikia utu uzima wa kuamua afuate dini gani, na si tu dini, hata vyama vya siasa anachagua aende CCM, Chadema, Kafu, NCCR Mageuzi au wapi, au asiende kote. Na sheria hii ya Jamhuri ya Muungano haimwezi kumshitaki, kumshurutisha, maana sheria iko huru kuchagua uende imani ipi au uende siasa, chama gani cha siasa. Unafahamu hayo? Kwa sababu tunapofahamu haya ni rahisi pia sisi kuwashuhudia habari njema za wokovu watu wote, na tumepewa uhuru wa kuwahubiri watu Injili. Na moja ya kupewa uhuru kuhubiri Injili ya kwamba unaihubiri Injili yako bila kumponda mwingine, bali wewe unaelezea kweli na sera za imani yako. Unapohubiri Injili ipasavyo, yule mtu atapima imani yetu inasema hivi, lakini huku kunasema hivi. Ngoja nifuate Injili. Ndio maana ukipeleka Injili jinsi ilivyo, mimi nakwambia utawatoa wengi katika imani zao, nasema imani yenu ni bora. Lakini hauwezi kuhubiri Injili ipasavyo kama haujakaa chini kujifunza jinsi gani ya kumshuhudia Muislamu, kumshuhudia Hindu, kushuhudia Budha, jinsi gani ya kumshuhudia mpagani. Yeye anasema mimi siamini Mungu, naamini wazee wangu ndio miungu. Sawa sawa, nikifa na niwekea na nini na chungu pale kwenye kaburi langu, haweki msalaba wala haweki nyota wala mwezi wala haweki alama za Budha wala Hindu. Lakini sasa unapofahamu hizi elimu zinakusaidia wewe kuwasaidia watu. Leo Wakristo wengi leo, kuanzia jamii ya Roman Catholic, dhehebu la kwanza, amen. Dhehebu la pili ni Protestant, amen. Protestant ikiwa mojawapo Lutheran, Anglikana, sawa sawa, Moravian, sawa sawa, AIC, sawa sawa, sawa sawa, Presbyterian, sawa sawa. Ni madhehebu ambayo ndani yake yametoka pia katika Uroma, lakini pia yana asili ya ubatizo wa maji madogo. Amen. Pentekosto ni ile jamii ya kanisa sasa lile ambalo Kristo alilianzisha. Sababu ubatizo wa kibibilia, sema wa kibibilia, sema wa kibibilia, sema wa kibibilia ni maji mengi. Na hii ndio imani ya Kipentekosto. Sababu neno ubatizo linamaanisha unauzika utu wako wa kale kama Kristo alivyozikwa mwili wake miaka zaidi ya 1000 iliyopita kaburini, na kisha unapomuibua katika maji, maanake unamfufua ule utu wa mpya pamoja na Kristo. Yaani ubatizo inamaanisha, yani tunatangaza mauti ya Kristo ndani ya miili yetu. Naomba mmoja mwenye kitabu cha Warumi anisomee, kama una mic. Kitabu cha Warumi alipata anisomee ile sura ya 4 za Biblia. Kama una, naomba mpatie mama mchungaji mmoja anajua, mmoja wa watumishi huko anajua kusoma vizuri. Ya. Kuna mama pale mwisho pale, mpatie yule. Nadhani atanisaidia. Huyu hapo, huyu huku, sio kule wewe. Hapa. Wewe fanya mama. Imekuwa na utanisomea vizuri. Warumi sura ile ya 6. Alafu hiyo sauti ya maiki utaipunguza. Hebu mpatie, sababu inagusana na kule, umeweka juu zaidi mwangu.
Warumi 6 mstari wa ngapi?
Tuanzie mstari wa 4.
Nitasoma.
Ndio. Shusha hiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa
Basi.
Ukisoma pale mstari wa 4 anasemaje? Tulizikwa pamoja naye kwa njia nini?
Ya ubatizo
Ya ubatizo. Alafu pia anasemaje?
katika mauti yake.
Katika mauti yake. Kumbe tunapokubatiza kibibilia inaitwa ki-immersions. Kuimash maana yake sio kuchovya, ni kuzamisha. Sawa sawa. Njoo hapa kijana. Naomba usimame hapa. Amen. Huyu kijana amesimama hapa, nataka nimbatize. Amen. Tuna ubatizo wa aina nyingi. Kwa mfano kama maji ni machache, embu legeza jointi zako za miguu. Huwa kama maji ni machache, huwa tunaweza tukamfanya mtu ule nikamzamisha kwenye maji, shu, ingia mpaka chini, afu tena namuibua. Unaona eh? Lakini mwili mzima unafanya? Unafanya nini? Unaloa. Sasa kubatiza ni kuzika. Tumezikwa pamoja naye kwa ajili ya nini? Ya uba. Sasa hivi mtu akifa unamzika kichwa? Unaacha kiwiliwili huko? Eh? Eh? Huko ni kuzika. Mtakuta mwili umeliwa nje. Kwa kuzika maana ni mwili, na ina maana kubwa katika sisi wa Pentekosto. Na Upentekosto ulianza kabla hata ya Yesu, wakati wa Musa. Musa mwenyewe aliongozwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu anawaambia Mafarisayo na Masadukayo kwamba mngemwamini Musa mngeniamini mimi, maana Musa ameandika habari zangu, kitabu cha Yohana 5:45 mpaka 47. Kwa maana Musa ameandika habari, maanake hata wale mitume na manabii wa Agano la Kale walikuwa chini ya uongozi nani? Wa Masihi Kristo Yesu mwenyewe. Yeye ndio aliwaongoza waandike Biblia kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Kwa walikuwa ni wajumbe wa nani? Wa Kristo. Ninaongea na mtu watu wa Mungu. Namsaidia mtu, namjenga mtu hapa leo. Kwamba kuna ile ya kuzamisha hivi, lakini kuna nyingine nayo ya kumzika hivi. Piga magoti. Sawa sawa. Hii sasa kwa sababu maji kama ni machache pia na utajilegeza, nitakulaza kabisa kama nakuzika hivi. Sawa sawa. Legeza jointi zako sio kaumia. Kwamba mimi napumzika nasema kwamba jina lako nani unaitwa? Kevin. Kevin. Labda kabla sijambatiza Kevin, naomba nisome kitabu cha Marko sura ya 16, Injili ya Marko mstari wa 16 na 17. Kuna mambo nataka nielezee ili kusudi uweze kunielewa. Amen.
Marko
Marko 16 mstari wa 16 mpaka 17.
16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminie na nini?
Na kubatizwa.
Na kubatizwa ataokoka. Kumbe wokovu una hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza tunamhubiri injili ya wokovu wa Masihi Yesu Kristo. Amen. Kwamba Kristo alikuja ili awaokoe watu wake na dhambi. Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza anaambiwa Mariam, mtoto utakayemzaa utamwita jina lake Yesu. Neno Yesu ni Kigiriki, lakini Kiebrania Yesu anafahamika kama Yashua. Sema Yashua. Unaweka Y A H. Sawa sawa? Maana ya kuna Y A H. Alafu U A. Nani anaitwa hapo? Yashua. Neno Yashua maana yake ni Mwokozi. Mungu aliyekuja kuziokoa roho za watu wake na hukumu ambao shetani na malaika zake wameweka wapi? Kuzimu. Ndio neno nani? Yeshua. Na kusoma Mathayo anasema kwamba utamwita Yesu, maana yeye ndiye, tafsiri hiyo Yesu, atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe neno Yesu ndiye Yeshua, kwamba ndiye Mungu mwenyewe aliyekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Na hakuna wokovu mwingine chini ya jua ambao wanadamu tumepewa kwao isipokuwa ni jina la nani? La Yesu. Sasa hatusemi tuamini Yesu, unamhubiri habari za wokovu. Amen. Na hii ndio silaha ya kuwatoa watu wengi katika imani ambazo Asiamini juu ya Kristo, lakini katika vitabu vyao wanaamini kwamba Yesu ni Mwokozi, lakini hawakubali kumkiri kama Bwana Mwokozi. Sasa ukimhubiri vizuri huyu, yeye mwenyewe na Roho wake Mtakatifu atamshawishi yule mtu, na hata kama yule mtu hajaamini, ukamwambia okay, pengine hajaamini, kuna mgonjwa, kuna mwenye shida mbalimbali, piga maombi, wakiguswa wale watu wataamini Yesu. Aaminie na kubatizwa ataokoka, kwa sababu wokovu kwanza tunahubiri kweli ya Kristo. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sababu hakuna mtume wala nabii wala mchungaji wala mwinjilisti wala mwalimu ambaye damu yake ina uwezo kuondoa dhambi za watu. Ndio maana hata kwenye Qur'ani walipoingiza injili yetu wakasema Yesu Kristo wakati mama yake ameenda kuhojiwa, mbona wewe mama yako amezaa bila mume? Yesu mwenyewe akasema, anamuita Isa wenyewe kule, akasema, akaongea akiwa mdogo mchanga. Wakashtuka, sema mimi sio nabii wa kawaida, mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi sina baba, babangu nani? Ni Mungu, sikuzaliwa na baba. Sasa na mtoto wote yule ambaye hajazaliwa na baba, maana yake ili ana damu ya asili ya kibinadamu, na kwenye damu ndipo penye asili za mambo mengi ya mwanadamu, sababu kila mwanadamu asili zake zinazalishwa wapi? Ndani ya damu. Dhambi inazaliwa kwenye nini? Kwenye damu. Vifungo kwenye nini? Laana, mapepo, mikosi, nuksi, magonjwa. Ndio maana ili wajue afya yako iko sawa, unapimwa nini? Ili wajue huyu ni baba yako au baba yako, unapimwa nini? DNA. Mwambie mwenzako acha huo ujinga. Sasa Yesu pekee hata Qur'ani inakiri ya kwamba ndio mtoto pekee ambaye hana damu ya kibinadamu. Maana yake nini? Yeye ni Mungu. Na kwa sababu amezaliwa bila damu ya kibinadamu, sababu shetani alidimandi kitu hiki kimoja, ili ni kuachia hawa watu ambao wameniasi kupitia Adamu na Hawa, nipatie damu na mwili. Yesu akasema okay, nitakuja kama mwanadamu wa kawaida ili kusudi nikuzugie, nikupige chenga la nini? La moto, ya moto. Kwa Yesu akaja kama mwanadamu. Ndio maana tunapata mfano mwisho pale baadaye ya kwamba Yuda Iskarioti hakuwa mwanadamu wa kawaida. Amezaliwa ukoo ule ule wa kabila la Yuda ambao ndio kabila la Yesu, sawa sawa na Ibrahim, na alikuja naye katika mwili 100% alikuwa mwanadamu, lakini katika roho Yuda Iskarioti aliyemsaliti yetu alikuwa shetani mwenyewe. Sababu yeye ndiye alikuwa, sababu mtu sio wa kawaida. Na Yesu kadhalika katika mwili kwa mwanadamu, lakini katika roho alikuwa Mungu asilimia. Sasa ile ngoma wasingeweza makuhani, wasingeweza viongozi wote, ni hao wawili tu wanaojuana, shetani na nani? Na Yesu Mungu mwenyewe. Hawa ndio maasla. Ukiamini na kubatizwa
Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizo zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Basi Mpya, lugha mpya kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza inazungumzia mambo mawili. Inasema kuna aina za lugha. Aina za lugha hizi sio lugha za mbinguni, kwamba Roho huyu ana uwezo pia kukwambia nenda ukahubiri injili China, na wewe unafahamu Kiswahili, Kiha sawa sawa, pengine na Kizungu, sababu umesoma darasani, si ndio hivyo? Kichina ukijui sasa unamuuliza Roho Mtakatifu, hivi nikienda kule China mimi nafahamu lugha tatu, ya kuzaliwa kwanza Kiha, alafu pili lugha ya taifa Kiswahili, tatu lugha ya nini? Ya Kizungu ya darasani ya kusomea, sawa sawa. Nitahubirije kule Injili? Lakini unashangaa unaenda China, umesimama madhabahuni, ghafla jikuta tu unaanza kuongea lugha ambayo hata akili yako inakataa, kama vile mwenda wazimu. Unashangaa watu wanakuja mbele, kumbe unakuwa sawa mpaka mwisho watu wanafunguka, mwisho wanafunguka watu pap, wanakujia kwamba unashangaa sijui maana yake ninasema wewe umetuhubiri Kichina tena cha ndani na umetuambia dhambi zetu, vifungo vyetu, na umetuuza mpaka sala ya toba. Wewe muongo, unajua Kichina. Kumbe ni roho amepata nini? Aina za nini?
Za lugha, kazi ya karama ya aina ya lugha ni kumsaidia mtu kutafsiri au kupeleka ujumbe katika nchi ambayo hajasomea hiyo lugha, hajazaliwa kwayo. Lakini pia kuna nini? Kuongea kwa lugha mpya. Lugha mpya ni kunena kwa lugha. Redo sharahatarabakaradahata ni lugha ambayo akili haina matunda na haina maana, lakini roho inajua unaomba kitu gani. Sasa ndio maana Yesu alijua katika watumishi wake kutakuwa na wale ambao hawajasoma, lakini wataweza kuhubiri Injili kama watu ambao wamewazidi wenye PhD zao. Petro hakusoma darasa moja, lakini alikaa na Muumba mbingu na nchi mwenye lugha zote, na aliongea mpaka na wakuu walimheshimu, akasema kasoma wapi huyu jamaa? Anaongea vitu mjomba tu, si wenyewe tunatetemeka. Akasema alikuwa na mwalimu wa walimu Yesu Kristo. Naongea na wewe ambao unajidharau kwamba utatumwa, unafika mahali unaambia Roho Mtakatifu, mimi sijasoma sijui sana, lakini nipe hekima niweze kuongea na serikali. Wanashangaa huyu jamaa ameongea vitu ambavyo hata baba yao Nyeza aliyesoma political science na masuala ya administration hii alipitia darasa kule, lakini udogo mbona how come? Tasema labda pengine baba yake Nyeza akawafundisha. Lakini Roho pia ana uwezo kukupatia elimu ya vitu ambavyo wengine hawana. Maana Roho Mtakatifu ni kila kitu. Sasa aamini na kubatizwa. Sio kubatiza mtu fulani kwa mwamini Yesu Kristo Bwana Mwokozi wako leo na kubatiza. Sisi tuna asili za batizo. Cha kwanza usishike hapo wewe. Unavuta pumzi ndani, ingiza vidole vyako hivi puani viwili gumba. Alafu fanya mkono kama hivi mtu anayeomba hivi. Na kwa ajili nini? Jilegeze. Kwa jina nini? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lako linaitwa nani? Nani? Kelvin, kwa kuwa ulimkiri Yesu mbele za watu. Mimi leo Apostle Titus na Reverend na kubatiza mbele za watu kama ushahidi ya kwamba wa imani yako. Sawa sawa? Amen. Nami nakubatiza kwa nini? La Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Umefufuka pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hiyo na mzika na mfufua. Baada ya kumuinua, Warumi nasema napomzika anashiriki kifo na Yesu, napomuinua anafufua na nani? Katika utu mpya. Tumpigie Yesu makofi na shangwe. Ndio maana unapowekewa mikono pia, kazi kubwa ambayo pia tunapewa pia kazi ya kubatiza. Kazi ya kubatiza. Batizo ya ngapi? Kwanza ubatizo wa maji, pili ubatizo wa nini? Wa Roho, mtu baada ya kuamini. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana lazima na uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Sababu huwezi share roho wakati hauna roho hiyo. Sababu kubatiza ni moja ya amri na kubatizwa ni moja ya haki. Sababu Injili ina hatua kuu tano, sawa sawa. Kwanza, kuiamini kweli ya Kristo. Amen. Pili, kumwamini Kristo yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Sababu huwezi muamini Yesu mpaka kweli yake imehubiriwa Injili. Kwa baada ya Injili kuhubiriwa, umetambua ukamwamini Yesu na ukatubia dhambi zako. Pili, unaamini na Kristo ndiyo Mwokozi na ndio damu yake yenye uwezo kukusafisha na kuondoa dhambi. Lakini tatu, lazima ubatizwe. Amen. Amen.
Amen.
Kwa maji mengi. Lakini nne, lazima uwe mwanafunzi. Sema mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Yesu hajatuita tuandae washirika kanisa. Ndio maana huduma ya baba yenu mkubwa Ibrahim Titus Paul Dumi inaitwa Disciples Maker Global Ministry. Maana yake ni huduma ya kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Kanisa la kwanza ambalo Yesu alianzisha na mitume halikuitwa kwa majina haya tulionao sisi, kwa sababu kanisa sio jengo wala si dhehebu. Yesu ndiye kichwa cha nini? Cha kanisa. Haleluya! Ndio nini? Kichwa. Na kila amwaminie Kristo anakuwa sehemu ya viungo ndani ya kile kichwa. Kadhalika kama mwili huu una kichwa na una viungo vingi, lakini kila kiungo, hata kile ambacho wakati mwingine haujui umuhimu wake, kina kazi yake. Naongea na mtu, naongea na mtu, namsaidia mtu.
Amen. Amen.
Namjenga mtu, namjenga mtu. Sasa ukifahamu hizi sheria pia kama Mpentekosto utaihubiri injili bila woga, kwamba sisi tunaamini ya kwamba ubatizo wa kweli maji mengi, na mtu asipoisikia injili ya Masihi Yesu Kristo na kuamini na kutubia dhambi zake na kusamehewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, huyu mtu sisi kwetu hajawa bado mwanafunzi wa Yesu. Na sisi hatukuitwa kuwafanya watu washirika kwa njia ya ubatizo aina yote, bali tumeitwa kuwa wanafunzi. Maana kila aliyeamini ameitwa. Amen. Kila aliyeamini ana huduma ndani yake. Unaweza useme mtume, mchungaji, lakini ukawa na karama mojawapo ambao kupitia hiyo karama unahudumia wasiyemjua Mungu, nao wanamwona Mungu na kuokoka. Unahudumia waliokoka, lakini imani zao ziko chini, lakini wanapoona ile karama yako imewasaidia, wanapoona faida, wanasemaje? Tumepewa pia karama, sema karama, ili tufaidiane.
Karama ili tufaidiane.
Naongea na nafsi. Karama yote ile ambayo haina faida kwako na kwa Kristo wenzako na kwa wasioamini haiwafanyi waokoke, hiyo sio karama, hiyo ni uchizi. Sema uchizi.
Uchizi.
Ndio maana wewe ambaye huna huduma una karama. Sasa naweza nikawa na huduma ya kitume lakini sina karama za kufanya utume wangu uonekane. Sababu kazi ya kwanza ya mtume ni kuweka misingi, ni kuhubiri kweli ya Kristo kwa wasiyemjua Yesu. Na kisha baada ya kumwamini Yesu Kristo anaweka misingi ya mafundisho ya imani ya Kristo ndani ya wale watu. Anabatiza mtume. Naongea na mtu. Sasa cha kwanza tunataka tuwasaidie wa Kristo. Wajibu wetu ni mkubwa sana. Sisi tu watu wa thamani kuliko. Leo nilikuwa naongea na shehe wa Mikocheni pale. Nikaambia sisi ndio tunashauri serikali za mitaa. Sio serikali za mitaa tushauri sisi. Lakini leo kwa sababu hatufuati utaratibu wa uongozi wetu, tunaitwa na serikali watushauri. Sisi tunamwombea Mama Samia. Mama Samia atuombee sisi. Mama Samia atapiga magoti mbele yangu nimwombee, mimi sitapiga magoti mbele zake. Sasa mimi ni spiritual authority. Mimi nawakilisha ufalme uliye juu, ufalme wa Mungu mwenyewe, ambao ufalme huu ndio umeweka falme za duniani. Sasa kama ujitambue wewe ni nani, utakuwa mtumwa wa wanasiasa. Baadaye wanasiasa waje kwako wajifunze, wewe unaenda kwao. Hiyo ni kosa. Rado sharada hata. Naongea na mtu. Lakini pia na hao wanasiasa tunawafundisha kwa haki. Ndio maana walipomjia maaskari, sema polisi, walipomjia ubatizo wa Yohana Mbatizaji, nabii na mwinjilisti.
Polisi.
Maana nabii ana roho mbili, ni nabii pia ni mwinjilisti. Kwenye unabii anafunua mapenzi ya Mungu juu ya watu kwamba Mungu anataka mbadilike, mwache dhambi wa Mungu, sawa sawa. Na kisha mshabadilika, Mungu anataka kuwatumia kama chombo chake. Kwenye uinjilisti anahubiri toba, wokovu, okokeni rudini kwa Bwana, acheni njia zenu mbaya, hukumu inakuja. Amen. So huwezi mjua Mungu na mapenzi yake bila nabii, na huwezi jua kosa lako ambalo kutenga wewe na Mungu bila mwinjilisti. Mwinjilisti ahubiri tu kukemea dhambi, pia anakusaidia kujua wapi wewe mambo yako hayaendi sawa. Cha kwanza, huna ushirika na Mungu. Kwa hiyo kazi pia mojawapo ya wainjilisti ni kufunua mapenzi ya Mungu kwa watu na kuwaonyesha watu mahali gani ukifuata utakuwa karibu na Mungu. Ndio maana kupitia mwinjilisti tunamjua Mungu sana na sheria zake kuhusu dhambi na haki, utakatifu na imani. Jesus, namsaidia mtu. Sasa unapomshuhudia mtu una uhuru, hubiri injili ilivyo, itetee kweli ilivyo. Akikwambia oh, Kristo ambia ina maana hii. Usimwogope mtu kutetea kweli. Maana anaambiwa Tito, nisomee kitabu cha Tito. Sababu tuwezi kuwekea mikono wachungaji ambao mapumba, tena mapumba ya mchele ambayo nguruwe hali kuku hali, sawa sawa. Unaelewa? Nataka mchungaji ambaye amejaa kitu. Mimi ni baba yenu mkubwa, ni mtume. Na mitume bwana, kwenye mafundisho bwana tunagongaga manyundo bila kuhurumia. Maana sisi fundi mzuri anatakiwa ajue kubomoa na Tengeneza. Kama hajui kubomoa huyo hawezi tengeneza. Kwa mitume tunabomoa na tuna. Sasa naomba tu vumilie na hizi nyundo. Kitabu cha Tito kama sikosei. Amen. Jamani, ninawakera? Eh? Ninawakera? Inaeleweka? Na muda mfupi tunaenda tu kumaliza na kuingia maombi. Amen. Inaeleweka? Kabisa. Sitaki niongee vitu ambavyo havina mantiki. Leo nawafungulia siri ambazo zitafanya kanisa liwe juu. Na natamani hili kanisa lifike mahali serikali ifike basi, ile kanisa wanafahamu kila kitu, uwezo wa danganya. Huwezi kuwa na baba msomi wa siasa alafu hapo watoto wake wanakuwa wajinga. Alivyo baba ndivyo alivyo na nani? Tumpigie huyu Yesu makofi kwa sababu ya kumwinua Nyenza. Tito angalia sura ya kwanza mstari wa 4.
Tito 1:4. Kwa Tito mwanangu,
Mimi naitwa Tito, pia naitwa Titus. Hiyo mwana mmoja. Tito mwanangu. Haleluya. Tito alikuwa mtume ambaye alitegemewa sana na mtume Paulo baba yake wa kiroho kuliweka sawa kanisa katika mfumo wa uongozi, sababu kila mtumishi ana ufunuo sehemu ya kwake. Katika masuala ya uongozi Tito alikuwa very good, na kila mahali Paulo alipofungua kanisa Tito alipelekwa. Endelea mahali pale.
hasa katika imani tuishirikio. Neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Endelea.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete,
Na alikuwa wapi? Krete.
ili uyatengeneze yaliyopunguka.
Yaliyo nini? Pungua. Sababu kanisa lazima liwe na misingi yote ya mafundisho. Amen. Kanisa ni chombo ambacho akipaswi kuwa na nini? Na mapungufu. Mimi naweza nikawa na mapungufu. Maana nasema kila mmoja amepewa ufunuo kwa sehemu, lakini kuna kwenye ile sehemu yangu ya mapungufu, Nyenza ana sehemu ya kunijaza. Nyenza anaweza kuwa na mapungufu, na sema na mapungufu, nyinyi wanaye mnamjaza. Maana kila mmoja amepewa sehemu kama kiungo ili kujaza mapungufu, ili kanisa liwe chombo kimekamilika. Ninaongea na mtu. Ndio maana cha kwanza kama kiongozi, hujue wazi hauwezi ukawa na kila kitu. Kama kiongozi mzuri, jifunze pia kuwasikiliza wengine. Sababu uongozi una njia kuu ngapi? Mbili. Njia ya kwanza, hebu endeleza elimu na maarifa ya uongozi ndani yako, kwamba uwe na vitu mwenyewe binafsi vya kutambua mimi ni kiongozi napaswa ni vipi. Lakini pili, uweze pia kupata maarifa kwa wengine. Tunasema developing leadership within you and developing leadership around you. Sasa mimi naweza nikawa nimejaza maarifa fulani, lakini haya maarifa hayawezi fanya kazi. Sema hayawezi fanya kazi bila kuwa na watu ambao wamenizunguka. Hii ni timu ya nabii na Askofu Nyenza, kwamba katika maono alionayo, uongozi alionao, kwamba hawezi fika mbali bila kuwajaza alivyo navyo. Maana Musa akaambiwa chagua watu 70. Amen. Alafu kisha wape sehemu ya moyo wako, wape sehemu ya maono yako, ili washughulikie kesi zile ambazo rahisi wewe kuzitatua. Alafu zile ambazo zimeshindikana waje kwako, la sivyo hawa watu utakufa. Maana Musa ilikuwa kwa siku anatatua mambo ya kiroho na mambo ya kimwili, kijamii, kisiasa, kiuongozi. Sasa ilikuwa watu wanapanga foleni wengi kiasi kwamba hata wale wenye shida ambazo ilihitajika ahudumiwe kwa haraka mpaka amfikie, anafia wapi? Kwenye foleni. Ndio maana huwezi kufanya kazi peke yako hata siku moja. Kanuni ya uongozi ya kwamba lazima ujenge tabia za uongozi ndani yako binafsi, lakini pia na tabia yako uwajenge na wengine wale kuzunguka, ili muweze kushauriana na kusonga mbele. Uongozi sio klabu ya Simba na Yanga.
Sababu kwenye Simba na Yanga au Manchester na Arsenal kuna ushindani. Uongozi ni teamwork, sema teamwork. Sema utendaji kazi wa timu. Ni kwa mfano tukichukua hivi ya kwamba kwa wale wapenzi kwamba mkiangalia kwa leo timu ambayo Tanzania sasa imekuwa ikicheza mpira kama teamwork bila ubinafsi, tutasema Yanga. Ni ukweli? Si mwana hata juzi walipopigwa watu magoli ngapi? 4, lakini kila mmoja alifunga. Watu tegemea pengine Aziz Ki, lakini kila mmoja alikuwa akipata nafasi anampatia pasi. Mimi niko eneo ambalo siwezi funga goli, sawa sawa, au niko eneo la hatari naweza kusababisha tukafungwa, nampasia mpira mtu mwingine. Na ndivyo inavyohitajika katika uongozi wa kiroho, tuwe kama timu moja ambayo ina fight na timu pinzani. Sema timu pinzani, kwamba pale sisi wote tunafanya kazi kwa lengo la ushindi huu.
Timu pinzani.
Alipofunga goli Aziz Ki, maana yake kama Yanga nzima imeshinda, sawa sawa. Alipofunga kule wa Simba fulani, Simba nzima imefanya nini? Sasa tukiongeza uongozi kama vile klabu mbili tofauti, ili kanisa linapasuka. Na wewe mtu. Kwa hiyo kanisa ili iweze kusonga mbali, viongozi wote mjue nyinyi mna kocha wenu anaitwa nani? Prophet Nyenza. Na tuna kocha mkuu, sawa sawa. Amen. Na kisha ana magolikipa, ana mabeki, ana midfield, kuna namba 6, namba 7, ana winga kushoto na kulia, sawa sawa. Sawa sawa, ana striker, sawa sawa. Sawa sawa. Lakini hao wote hawafanyi kazi kwa ushindani. Kwa mimi mwingine ndio bora kuliko wengine, no. Teamwork. Eneo mimi siwezi, napiga pasi. Eneo haliwezi, napiga pasi. Eneo haliwezi, mwisho. Yeah! Uongozi sema ni teamwork. Makanisa mengi yanayosambaratika ni makanisa ambayo ukishawekewa tu mkono unajifanya nawe familia ya nani? Ya kambale. Naona ndevu. Sikiza, hata kama una ndevu unaweza kuwa kambale jike au kambale mtoto. Kuwa na ndevu haimaanishi umekomaa. Piga makofi na shangwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Kuna authority iliyo juu yako ya kuhani mkuu ambaye ni baba yenu Nyenza. Ukiipinga hii unaumia. Unaelewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri? Ukiipinga hii unaumia. Sababu yeye ndio tunakukava, mimi namwekea mikono yeye, alafu pia tunakuwekea nanyi mikono. Sasa huyu mtu ukienda kinyume, mikono yake tu alikuwekea kile kiapo, anakitumia kwa baba, angalia huyu kakengeuka. Amenajisi mikono yangu ile mwekea. Kanajisi nini? Kiapo. Hiyo neno tu pa. Unashangaa huduma baada ya muda mfupi inapinduka chali. Kama vile lori la mafuta limeelemewa katika mlima Kitonga. Sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Kitabu gani nasema pale? Tito. Endelea pale Tito.
Na kuweka wazee katika kila mji kama vile
Ona, Tito aliwekwa kwanza atengeneze mapungufu. Yeye alikuwa mwalimu mzuri wa uongozi na utawala. Alikuwa mwalimu mzuri wa kuwapanga watendakazi ya kanisa na kuwaweka wazee. Hii tunasema leader, sema viongozi.
Viongozi.
Sema viongozi.
Viongozi.
Endelea.
nilivyokuamuru.
Kama ndivyo nini? Kuamuru. Kumbe Tito amepewa order na nani? Na baba yake Mtume Paulo, naye anaweka nini? Viongozi. Sasa Tito mwenyewe pia ilikuwa kwenye kanisa la Kreta wakimdharau wanapigwa kwa sababu ana mamlaka ile wapi? Kuwekewa mikono ni kuwekwa chini ya mamlaka. Sasa usizani kwamba baba sasa umekuwa kidume sasa au kijike. Sasa mtaona mimi hata sasa hivi sina haja kwenda kanisani, mimi ni kiongozi wa baba tu. Wote tumeweka mikono. Uongozi una madaraja, sema madaraja.
Madaraja.
Heshima daraja na miko yake, sema haleluya. Endelee.
Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja,
Katika hao viongozi kwanza, mtu hapaswi kushtakiwa nani? Neno. Na kesi si tu kanisani, mpaka mtaani. Kuna watu hapa wanaweza kuwekea mikono, lakini kule mtaani ndugu yangu hawana ushuhuda. Na uchungaji unaanzia wapi? Nyumbani kwako kwanza na majani.
Amri nawapa ya mwisho, mpende jirani kama nafsi. Wewe kule mtaani ni matusi, ni vikwazo. Tukikuwekea hapa uongozi, utatuletea wale kondoo kuja hapa. Hiyo naomba pia na ulifuatilie kipindi kabla hujaweka watu mikono. Tembelea nyumba zao, ukiweza tafuta hata pelelezi ujue historia yako kule mitaani ikoje. Hawa watu, maana kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Alianzia hapa. Ukiona hapa kuna shida, kumeanzia wapi? Ukiona hata kaja jenza hapa, wakapiga madhabahu kavua, basi imeanzia kule na mwanangu kule. Kule mambo yakienda vibaya, nyenza hapa anaongea vitu kama chizi. Na usidanganye mtu, kanisa la kwanza ni nyumbani. Nyumba ikikaa sawa, hapa kanisani kwa kuzuri. Hata serikali, wewe angalia baadhi hata viongozi wetu ambao walikuwa marais katika nchi yetu, ambao walikuwa wameacha wake zao. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Ujamaa Kujitegemea CCM, haleluya, amen, inasema huwezi kuwa rais bila kuwa na mke huyu. Kama Chama cha Mapinduzi kinaheshimu ndoa ya mke, na lazima kiongozi wa juu awe na mke, awe mfano. Maana uongozi sio maneno, uongozi ni maneno na matendo. Hatuongei dini hapa, tunaongea kiungu kwamba fuateni maneno yangu. Kiongozi mzuri anafanyaje? Word, anasema actions speak louder than word. Yaani matendo yanazungumza kwa sauti ya juu kuliko maneno. Na uongozi wa kiroho, Yesu alisema kitabu cha Mathayo 23 kuanzia mstari wa kwanza akasema, Masadukayo na Mafarisayo wamesimama vyema kwenye kiti cha Musa, hakika wanaifundisha Torati vizuri. Kwa mafundisho wasikizeni, pokeeni mafundisho yao, tendeni kazi, lakini kwa mfano wa tabia msiwaige, maana wao wakisema fungeni, wao hawafungi. Sawa sawa. Kwa hiyo wao ni watu wa nadharia, sema nadharia. Sasa uongozi wa kiroho ni both, sema both, sema mawili. Yale ambayo unafundisha nadharia lazima kwanza uanze kuyaishi kimwili. Nje hapo kaa pembeni. Tupendane, tuanze kuwa na mfano wa upendo wako. Tuheshimu ndoa, tuanze kuwa na ukiheshimu ndoa yako. Tuache uzinzi. Wewe kijana, anza kufunga makufuri, hata kama ni kijana kama Timotheo. Timotheo alianza uchungaji akiwa kijana mdogo, akaambiwa mtu awaye yote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio katika upendo, utakatifu, usemi, tabia na mwelekeo. Na uwe kielelezo sio kwa maneno, kwa tabia zako. Wakitafuta kesi ya uzinzi hawaioni. Naongea na watumishi vijana, na nielewa vizuri sura kama za kwangu. Haleluya. Ndio. Sasa wewe hapa ndio yule mshika mgeni hapa. Na kuna itengo. Unaambia kwa mimi hapa ndio pesa maalum wa kanisa hapa. Alafu baadaye hapo jioni naomba namba yako ya simu, usiku baby vipi? Madhabahuni pokea Yesu. Jesus, wangapi mnanielewa? Mimi ni baba yenu mkubwa, haleluya. Mengine baba anaweza kaongea kwa staili nyingine, lakini naongea kama baba mkubwa, haleluya. Unajua wakati mwingine ujumbe unaingia sana ukicheka. Wakati unajua unacheka, unajua kuna kifo tunakitaka cha kumfunga, mpiga mtu anacheka, kumbe anakufa hivyo. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Sasa na mimi nataka mfe hivyo huku mnacheka. Yaani hiyo tabia ife. Hata kijana Timotheo alikuwa kijana na alikuwa na shida kubwa sana. Moja ya shida ambayo Timotheo ilimtesa, alikuwa pia na shida ya henia, sema henia. Sababu ni kijana mtumishi amejifunga, akitamani afanyi masturbation, sawa sawa, ajichui, sawa sawa.
Amen.
Kiswahili fasaha, apigi punyeto, sawa sawa. Sasa ikawa vitu vinajaa, wakati mwingine anafanya inamkaba ngiri, anaambia mwanangu, wakati mwingine tumia mvinyo kidogo ili ngiri kuachie. Lakini ile mvinyo anaambiwa mtumie roho kama mvinyo, roho akiwa ndani yako anafanya hata hali zile za mabadiliko ya ujanani, sema ya kubarehe, ya kontroliwe. Na naangalia unijui. Sasa wewe ukifikia wakati mwili unaamka tamaa, kufunga utaki. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mazoezi kwa mwili, anaambiwa Timotheo wa kwanza 4:8, yafaa kidogo kukontroli miemko ya mwili, lakini utaua nini? Kuishi maisha ya kumcha Mungu ya utakatifu. Maana wakati mwingine umefanya mazoezi imedunda, funga na kuomba inakata yenyewe. Kuna vitu sio mapepo.
Wimbo Bwana anasema vijana msiamshe tamaa, msicho mpaka yenyewe anapove. Na kwa kuwa umeumbwa umekamilika, kuna wakati kweli unatamani kuwa na mume, kuwa na mke, lakini saa hizo hata mchumba hujamnusia katika ulimwengu wa roho wala ulimwengu wa nyama. Unafanyaje sasa? Na mlioe ni mtumishi wa Mungu, nijibuni hapo. Na mwili umeamka, msiamshe msichoche mpaka ionapo ni vyema. Na kuna wakati inaamka kwa vijana, sasa imeamka unafanyaje kijana? Mchumba hujanusa ulimwengu wa roho wa nyama, unafanyaje? Ingia funga baba, nitie ganzi. Alikuwa anaambiwa Nyenza na mama yetu mkubwa, Mama Dumi, mwanangu ukiona mwili umewaka omba Bwana kutie nini? Ganzi. Sio umeshindwa, piga funga siku tatu kavu inakata yenyewe. Najua wakati mwingine misosi, sema misosi, mikaranga twende, minyama twende, nini twende, haufungi. Mafuta yanazidi, mwili unafanya unataka haki yake. Kasema hapo ni pepo. Hakuna jini mahaba, kwa sababu umekamilika. Umekamilika. Haleluya. Na Mungu amtumii mwanamume ambaye au mwanamke hajakamilika. Awe mtu mwenye mke au mume huyu. Na kama ni kijana, usiwe na girlfriend wala boy, uwe kama Timotheo mpaka upate mchumba, na si tu mchumba mpaka uhalalishwe hapa. Mimi kama Askofu Nyenza natangaza leo kwa mamlaka iliyokuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dhehebu langu, haleluya, kwamba Victor na Millicent kuwa mke na mume. Haleluya. Una kishuhudisho, pete inafungwa pale. Sasa ukishamaliza pale tu sikufichi kibibilia, hata kama utawaambia kwamba watu watangulie ukumbini, wewe ni wapi honeymoon, sio dhambi. Sawa sawa? Yes, ushamaliza hapo tayari. Natangaza Vincent na Millicent ni mke na, yaani muda ule katika kanisa la Agano la Kale la Suleiman palikuwa na chumba maalumu. Baada ya kutangaziwa tu pale, binti anapimwa kweli ni bikira na mwanamume naye je, ni mtaalamu au naye sio bikira? Sababu hata mwanamume naye kuna wanaume ambao hawajui ki. Lakini wakisema kwa mtoto watu, wajua mwanamume kumbe alishakuwa mchokozi kwa muda mrefu. Lakini watu wakiwa mabikira wanaogopa, inabidi kama kuhani waingie wa kike na kiume, bwana jamani, msiofu, mshahalalishiwa wapi? Mbele ya madhabahu ya Mungu. Sasa tunataka tuhakiki kwamba nyinyi kweli mlijitunza. Na Agano la Kale ilikuwa unawekewa kitambaa cheupe mwanamke hapa, kwamba ubikira ni agano pia. Damu ya agano ya ubikira ni agano, kama ilivyo damu ya kutahiriwa govi la mwanamume ni agano. Maana akaambiwa Ibrahimu, hutakupatia mtoto wa ahadi wa halali Isaka mpaka umetahiriwa govi lako. Ibrahim akatahiriwa na mwanae Ishmaeli wa pembeni, kile kia usigeni, sawa sawa, akiwa miaka 9 ndio Isaka akaja. Na nisema wapi? Kwa hiyo niko hapa kuwafunda, sema kuwafunda. Mungu hawezi kutumia watu ambao hawajatahiriwa kiroho. Wewe kama unanibishia, kamuulize Stefano alipoambia wale masinagogi yale matano waliompinga akiwa amejaa Roho, akasema mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu, enyi msiyetahiriwa magovi ya roho zenu. Neno hili ni zito kwa Mwebrania. Magovi ya nini? Sababu hata kiroho huwezi kuwa kiongozi hujatahiriwa katika roho yako. Roho lazima itahiriwe, akili itahiriwe, nafsi itahiriwe, tabia itahiriwe, mwenendo utahiriwe, ushuhuda utahiriwe. Unaishi kama mtu aliyekamilika. Haleluya! Nipigeni makofi kama mapema. Jamani, huu ni uongozi. Mkinikasirikia haleluya. Lakini haya ndio mambo ya uongozi. Yaani uongozi wa kiroho hautofauti na kimwili. Huwezi ongoza familia yako umeishindwa ukaongoza familia ya Yesu. Hii kanisa ni familia nani? Yesu. Asiyetunza wa kwake ni mbaya kuliko mpagani. Tena ameikana. Mama, endelea pale, tumalizie.
Ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi.
Umesikia kwanza baba au mama wawe na waliefunga ndoa, mke mmoja mume, alafu ana watoto wenye ushuhuda. Amen. Ndio maana kipimo cha kiongozi mzuri, kama ni kijana, ndugu zako unaongozaje pale kiroho nyumbani? Amen. Wadogo zako, kaka zako, unaweza kuwa ni mdogo, lakini Nyenza sio mzaliwa wa kwanza, lakini Nyenza leo yeye katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho Mungu anafanya vitu vingapi?
Kuna mtu anaweza kuwa kabisa amezaliwa kabisa mzaliwa wa kwanza, ana haki kabisa ya kimwili, sema kimwili, kama mzaliwa nani wa kwanza, ana kaka yake huyu hapa mzaliwa wa kwanza. Amen. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alichagua Nyenza kama mzaliwa wa kwanza kiroho, sababu mambo yote ya mwilini yanaanzia wapi? Rohoni. Nachomshukuru Mungu, kaka yake amekuwa baraka, akitoa hata makapeti manini, sawa sawa. Amen. Sababu anafahamu kabisa mimi na uongozi wangu kama kaka na kama baba kimwili, lakini kuna vitu haviwezi enda bila kumheshimu huyu aliyepewa lango katika ulimwengu wa kiroho. Kweli kimwili mimi ni mkubwa, lakini yeye kiroho ndio lango. Kwa yeye kimwili lango na huyu kiroho. Sasa huwezi vitoa vitu katika ulimwengu wa roho kama hujakubali lango la ulimwengu wa roho. Kwa sababu yule kaka mkubwa lazima aliheshimu lango la rohoni na vitu vyake vionekane. Sababu kazi ya ulimwengu wa roho ni kufanya vitu vya ulimwengu wa nyama.